Asante kaka Kuhani. Nimeona watu wanapiga sana kuhusu habari ya Tanganyika na Uzanzibari, which is good kwa sababu hiyo ipo karne na karne, ni nzuri, at least watu wamepata fursa ya kuweza kujua utaifa wao, namna gani tulivyopelekeshwa katika hili dude ile ambalo tumepandikizwa. Namkumbuka kaka yangu Heavyweight, kija kumsikiliza anasema hili dude hili tumevishwa la Utanzania, kwa sababu naamini kwamba tulivyofanyiwa yani kwa miaka hii zaidi ya 60, Mungu kaweka mkono kwetu sisi wananchi, kwa sababu hatujui kwa kweli wapi tunapoelekea, na hii inatuchanganya sana. Nakumbuka Tundu Lissu alienda kupiga mkutano wake kule, ilikuwa kule kwa Msigwa ama Mbeya, akawauliza kule wananchi wa nafikiri Mbeya kama hivi, kama nimekosea basi mtanisamehe. Aliwauliza Watanzania, mnajua nchi yetu ni nchi ngapi? Akaambia kitu kama hicho, wakasema nchi yetu ni moja tu. Akamwambia kwamba hamjui, wala mnasema hii nchi moja. Akaanza kutoa ile history kwamba na ile kwamba Wazanzibari wamepewa mamlaka zaidi kushinda ya Watanganyika na ukiangalia Tundu Lissu amezungumza vizuri sana kwa sababu ile ameflip, kwa sababu mjanja sana yule mwanasheria, ile mwanasheria, unajua hawa wanasiasa na wanasheria wana mbinu zao za kucheza, ili ni michezo tu ya kuweza ni ile kuiflip, kwa sababu kuna njia ambazo za kuweza kuibaragazisha CCM. Ndio maana akaflip akasema kwamba Wazanzibari, akamsema sana pale mama kwamba ili apate kuwashtua wale watu ambao wako pale, kwa sababu hawajui hata kama Tanzania ni nchi mbili zilizoungana, ndio maana ikapatikana Tanzania. Ndio maana akaanza kwa kubaragiza kwamba Mzanzibari ana fursa ya kupiga kura tano, kura mbili zinaongezeka kwake. Kwa nini sisi tunapiga kura tatu na Mzanzibari apige kura tano, which is good, ni right alichokisema kilikuwa ndani ya katiba, kwa sababu kila kitu alisema kwamba walisema kwamba kimo katika katiba, kwa sababu katiba ndo inatupelekesha, ndo alisema yeye, lakini yeye aliflip tu kwa kuwa Zanzibar walikuwa na fight kwamba wanaonewa katika muungano au wanataka mamlaka kamili, lakini yeye alicheza mchezo wa kuiflip Wazanzibari. Kwa wale ambao wasiojua, especially kwa upande wa CCM ambao upande wa Zanzibar wakaanza kumgaragiza kweli mzee Tundu, kumsema pale nini, lakini akafikiria kwamba katiba pamoja na mkataba, so mkataba ndo uliotufanya vile mambo ya kwa Zanzibar, sijui kwa nini tunanunua viwanja huku kule hatuwezi kununua. Hiyo yote kwa sababu ya mkataba ambao ndo uliwekwa pale na watu wakafatisha vile ambavyo wanavyopelekeshwa. Sasa hii kidogo imeleta ile umwamko fulani wa kuweza kujua utaifa wetu kabisa, kwa sababu hakuna kitu kama utaifa. Utaifa ni jambo zuri sana kujua kwamba wewe identification yako, you proud for your identity, wapi umetoka na wapi umezaliwa, ile mwenyewe unakuwa unajiproud kwamba popote unapokwenda unajiproud unapotoka. Hata nakumbuka kwenye jumuiya zetu hizi za Watanzania ambao unajua Watanzania tumegawika kwenye makabila, unaona eh? Sasa ukimwona Mtanzania anachukua upresident wa ujumuiya labda, especially mimi nazungumzia Marekani kwa sababu niko Marekani, katika states hizi ambazo New York wapi karibu anachukua, utamwona kila mtu atakuta huyu Mchaga anachukua anakuwa, lakini wengi wana base pale kwa sababu nguvu za uchama, ndio utamkuta anabeba president, yani hiyo kote kuanzia Texas ukija zeko D.C, ukija zako New York, ukija zako wapi, kuna kautiritimba fulani pale, na anakuwaga juu tu, anakuwaga juu kwa sababu anatumia nguvu za pesa, anatumia nguvu za pesa. Sasa anapokuwa pale kiongozi wa jumuiya, of course kila mtu anavutia kwake. Unapokuwa jumuiya pale, utakaa kiongozi miaka 2, lakini mwisho unaibuka na kiorganization chako pale. Kile ka organization katakuja kakulia wewe ulipotoka. Kama umetoka Bugandika, kutoka Bukoba, kwa hiyo utavutia kwenu, sehemu ambayo wewe umetoka pale, utafungua kiorganization chako kwa Mchaga, kwa nani, kwa hivi, utavutia pale ambapo, sababu lazima usaidie nyumbani. Kama mfano wa marais ambao wanakuja, kila mmoja kisha kuingia kwenye urais utamkuta anavutia upande wake, kwa sababu kila mmoja identification yake ni pale anapotoka, na kila mmoja anapenda sana atengeneze nyumbani. Sasa hichi kimetufanya na kimetufungua kwamba sisi wote ni wamoja, lakini tuna matabaka fulani fulani, tuna matabaka nyumbani huku huku, hiyo inaweza inakubalika, lakini tunapokuwa katika jumuiya pale tuna ama nchi, tunaongea kama nchi, na nchi inauma bwana kushinda mke, nchi inauma sana. Na maana at least sasa hivi tumekuwa tunazungumza na wapi tunajijua tunapoelekea. Manake zamani kila mmoja anavutia kwenye uchama, ndio maana tunakuwa katika mazungumzo ya siasa sana, kwa sababu nchi moja ambayo tumeongozwa na chama kimoja kwa zaidi ya miaka 60 na sasa hivi nakwenda. Maanake mimi nakumbuka tangu mdogo 95 pale ndo naanza, mpaka unaenda pale mzee unapiga, tunakamatwa, tunapigwa, tunakwenda katika mikutano ya pinzani unapigwa. Tumeanza huko, japokuwa hatuna ile nguvu ya kusema na ukaweza ukasikilizwa na ukazungumza mambo ambayo ya history, kwa sababu hakuna mtu, kwa sababu history ya mtu ndo inamuua mtu, ndo mwisho, kama movie ile kitabu, history yako mwisho pale papo hapo unakufa, ndo history yako, na history lazima ndo inamuua mtu history yake. Kwa hiyo nafikiri tunaelekea vizuri, na nimesema mimi hapa nimekuja kwamba mara ya kwanza pale nikaja nikasema kwamba platform hizi ni nzuri, kwa sababu kuna wengine wanazitumia vibaya, wanaweka tunagawanyika, wivu wa sisi wenyewe kwa wenyewe, huyu tu ampendi huyu, huyu ampendi huyu, huyu ampendi huyu, na sisi wenyewe, kwa sababu around this is platform hii ni sisi kwa sisi, yani tunakujaga hapa hapa kila kitu ambao tunajuana, tunabadilishana tu majina, simu tuna wengine wana simu mbili, mmoja anaita jina hili hili, lakini the main point yani ni ile kuitafuta utaifa wetu, kutafuta utaifa wetu bila kujali itikadi ya mambo haya, kwa sababu tunasema sasa hivi tunalitupia dude CCM kwa sababu CCM hawa ndio wametuongoza miaka 60, nchi ambayo katika nchi ambazo zimeongoza katika chama kimoja tangu tumepata uhuru, nchi imepata uhuru, yani tunaongozwa na chama kimoja. Ndio maana kwa ambao mnatusikiliza wamekuja humu kama viongozi humo Tanzania yani wanaumia kweli kweli, wanaumia, yani sote tunaumia, yani tunaumia kwa sababu ukija huku unapigwa, kama wewe Mzanzibari unapigwa, ukija katika Utanganyika unapigwa, yani tunapigana wenyewe, kama vile tunacheza mchezo wa kurumbizi. Kuna mchezo mmoja kule Kenya kule, ukiingia visiwani wanakamata magongo hivyo, alafu wanapigana wenyewe kwenye pa pa pa, wanapigana tu pa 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 pa, piga piga piga, mpaka unapasuka kutoka madamu, alafu unakaa una hema.
Na diaspora anapigwa vile vile.
Sasa hiyo sasa, mzee wangu, ukija katika diaspora tunakuwa tatu sasa, kwa sababu ukija kwenye diaspora tunanyang'anya katika uraia ambao uraia wako ambao wa kuzaliwa wewe umezaliwa pale, unakutana na kaka yako, umetoka katika tumbo moja, lakini kwa sababu wewe umepata ule wa makaratasi, unakwenda nyumbani pale unatengwa, alimradi dunia inatupiga kwelikweli, kama tumepata laana fulani.
Kwa hiyo mimi huwa nakuja hapa nasikiliza sana, na huwa sometimes sina pointi za kuongea kwa sababu nakuwa speechless. Utakuta watu wamebezi sana kwenye usiasa, anamjua Dr. Temba hapo, wewe ni CCM, unakuja hapa wewe ni Mtanganyika, okay. Kwa hiyo najua wewe ni CCM mzee, nitakupiga. Unakuta sisi kwenye sisi tukija kwa upande wa Bishop tunaja, Bishop ana yeye kabezi upande wa opposition. Kwa hiyo akija CCM atapiga tu mtu wa Zanzibar ataanza kumgaragiza, na kwa sababu yeye ni mtu ambaye wa dini, mtu ambaye wa kupiga kwa jina la Mungu na nini, atapiga kivyake. Alimradi ndio nakwambia kama ule mchezo wa kurumbizi, sisi wenyewe kwa wenyewe, lakini mwisho wa siku tunaenda kulala, tunakuja tena. Alafu cha kushangaza tunaona grupu hii imefungua Tanganyika, alafu huko Tanganyika, alafu huko Tanganyika. Of course ni nzuri, tuna debate, lakini hiyo ndio nachoona mimi kwamba ni nzuri, lakini mwisho wa siku tusisiane ile matusi, kutukanana, sasa hivi tunakuwa chuki. Ndio na dadangu alikuja nani hapa Merosis kama hivi akasema lazima tutafute point ambayo za kuweza kujua nani ambaye anatupelekesha hivi mpaka tunafika tunachukiana hata nyumbani. Sasa hivi Dr. Temba sidhani kama utarudi tena Bongo kuishi. Asante sana, siku sana, rudisha mic. Swahili fulani all the way Washington.